Habari za wakati huu mtazamaji wa Al Fatah TV Online, karibu. Tupo hapa kwa Mabata, maeneo ya Magogoni. Tumekuja kumuona binti Hadija mwenye umri wa miaka 17 aliyefanyiwa tukio la kupigwa na nyundo kwenye kichwa na watu inayosemekana kwamba ni wezi walimvamia hapa nyumbani kwao wakati akitia umeme kwenye mita ya Tukuza. Mimi nisiwe mzungumzaji sana, nikukaribishe kumsikiliza mama yake mzazi pamoja na Hadija mwenyewe wakitusimulia kuanzia mwanzo hadi mwisho wa tukio hili.
Sasa ndo akatoka na mdogo wake mwanamme ambaye jina lake Abrahmani. Ushanifahamu? Enda kutia umeme pamoja hapo. Lakini baada ya kukaa yule ndugu yake kidogo akaingia ndani, ndo akabakia huyu mwanangu huyu akanafungua mita ile kutaka kutia ule umeme. Kukaa kidogo ndo ametokezea wanaume wawili ambao sisi kusema kweli hatuwajui. Mmoja kavaa kanzu nyeupe na kofia, mkosemekana, kwa sababu mwanangu mwanamume yeye katika kutoka nje kupiga ile kelele mwizi ndo alimuona huyo mwanamume. Na kuna mwanamume mwingine alivaa suruali na shati, nadhani kama na hilo jacket alikuwa kalivaa au hatuwezi kujua kusema kweli. Ndo akapita akaja nyuma ya huyu mwanangu mwanamke ambaye alomjeruhi, ushanifahamu, wakamtia kabari kwenye mlango, wakamwangusha chini na wakumburura mpaka karibu ya mwisho wa mlango nyumba yetu, ushanifahamu eh? Wakawa papatua kumnyang'anya simu ambayo alikuwa akitia umeme pale. Bahati nzuri huyu mtoto ile simu aliidhibiti sana, ikawa hawezi kuitoa. Sasa wale wanaume ndio wakachukua ushauri, wakatoa nyundo kwenye jacket, wakamtwanga nalo nyundo la hapa la kichwa, ambalo ile nyundo ile ina sehemu mbili zile za kusema ya kutolea misumari. Ushanifahamu? Kule ndo alikompiga nako kule, ushanifahamu? Likatoka nyama sehemu hii hapa. Kupiga kelele huyu mwanangu huyu, mama nakufa mie, ndo akatoka huyo mwanangu mwanamume, ndo kuwaona wale watu ndo akaanza kupiga kelele, wezi wezi, ndo Mariamu wangu na mwanangu mwanamke humu ndani. Ndo akatoka, aliposikia zile kelele ndo kutoka, ndo akamuona ndugu yake huyu madamu yanamchuruzika. Mimi ndo akaniita, mama Hadija kashapigwa huku, ndo akamuingiza ndani, tukakaa naye uwani, tukatafuta kanga kubwa kama hii hapa, tukamzonga kwenye kichwa chake kile, nikatafuta baibui nikamvisha, nikamkimbilia hospitali ya Altabibu. Na alipotokezea hili tukio la mwanangu, mimi moja kwa moja shemegi yangu naenda akaenda kuripoti polisi, na polisi akaja hospitali akaja kumwangalia mtoto, na mpaka sasa hivi kesi iko polisi kituoni. Na kuna ushahidi ambavyo vilivyoachwa ambao vilivyofanywa mwanangu alivyoviacha. Ni nyundo kaiacha na jacket na viatu vya mapira vimo ndani humo.
Ilikuwa natia umeme. Nilipokuwa natia umeme, yani ghafla tu ametokezea watu nyuma, wakanivuta, wakanigaragiza. Wakataka kunipokonya ile simu, lakini ndio nilikuwa nimeikamata, wakanipiga nyundo, kwanza wamenigaragiza. Wakanipiga nyundo ile mara mbili, alafu wakachukua simu wakakimbia. Kwa sura sijawaona sa. Maana ilikuwa kama wameniziba kwa chini nisiwaone ile sura zao. Hata kusema ilikuwa hata hawajaongea, sijui nisiwajue. Mmoja alikuwa kavaa kanzu nyeupe na kofia, na mwingine alikuwa kavaa suruali na shati. Ilo koti ilikuwa wamelizongea ile nyundo, lakini kule mwisho kule halijazongwa, wamenipiga hivyo hivyo.
Mara baada ya kuzungumza na mama yake na Hadija na Hadija mwenyewe, sasa karibu kumsikiliza mjumbe wa shea pamoja na wananchi wa eneo hili wanalipi la kuzungumza juu ya tukio hili.
Kabla halijatokea tokeo hili, kuna mtoto mmoja anakuja akisomea, wakamkuta njiani, sio mbali, ni nyuma tu hapo, wakampiga panga la mkono, walipokwisha na simu wakamnyang'anya. Na hili la pili, juzi kuna huyu msichana alikuwa anaweka umeme ndani nyumbani kwao, wametokea vijana wawili, kutokea vijana wawili wakamburura kwa kutaka kuipora ile simu. Baadaye wakampora ile simu na kumpiga nyundo ya kichwa na kumsababishia maumivu makali hadi kupelekwa hospitali kwenda kupata matibabu. Kusema kweli, haya matokeo si yani yameenea hapa Zanzibar. Maana kila ukipita Pemba utasikia mtu kapigwa panga, huyu kakatwa kichwa, huyu kakatwa hivi. Mie katika maoni yangu, kusema kweli, hii serikali tungejipanga jinsi vya kutatua hili tatizo. Aidha kuongeza ulinzi, tunao ulinzi shirikishi lakini hawatoshi, kutokana unapokwenda kumpiga adui na yeye anajiandaa.
Tukio baya sana limetendeka kwa mtoto mdogo huyu, tena mtoto wenyewe mtoto wa shule basi. Kwa hiyo hili tukio ni baya sana, wametengeneza mambo hayana maana hata moja. Sasa Kwa hiyo tunachoomba ulinzi shirikishi, waongeze walinzi. Mimi nimehamia hapa tangu 89 niko katika mji huu mpaka leo. Lakini zamani ilikuwa hakuna namna hii, lakini siku hizi naona umezidi, sijui kwa nini, hata namna yake nashangaa.
Limenisikitisha sana kutokana na lilivyo, maana hawa wamekusudia hasa kuua. Na hapa mtaani petu hasa kipindi hichi naona pameharibika, panahitaji ulinzi wa hali ya juu. Ingawa tunao sungusungu lakini bado hawajatosheleza. Kwanza hao sungusungu wenyewe wanawapiga, halafu vile vile wanawa time, yani wakiwa upande huu wao wanakuja upande huu.
Na mtazamaji, eneo hili unaloliona ndio eneo ambalo Hadija amefanyiwa tukio hilo la kupigwa na nyundo katika kichwa na vijana ambao inasemekana kwamba ni wezi, na chanzo kabisa ni simu ya mkononi. Watu wengi tumezoea kuzitambua kama simu za kupangusa. Na kwa maelezo ya wananchi pamoja na mjumbe wa shea wa eneo hili, wanasema kwamba matukio kama haya yameshashamiri katika eneo hili la Magogoni, na wameomba serikali waongeze ulinzi shirikishi ili kuweza kuepukana na haya matukio. Lakini pia wameomba wazazi kuendelea kuzungumza na watoto wao, kuwapa elimu mbalimbali za kijamii, lakini pia elimu za kutokufanya matukio yasiyo sahihi katika jamii. Mimi niseme asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa tukio hili. Naitwa Nuru Mangi wa Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.